Chama chetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu, hakina namna nyingine zaidi ya kusimamia maendeleo ya nchi yetu, na ndicho ambacho serikali ya awamu ya sita imefanya. Hatuna uhaba wa uthibitisho wa utekelezaji wa ilani. Tembea nchi nzima, si kwamba changamoto zimekwisha, lakini kasi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, hakuna mtu asiyejua dhamira safi ya serikali. Kwa hiyo kazi yetu kama alivyosema mwenezi ni kujipanga na wana CCM tuwe na kujiamini. Kuna maeneo wana CCM wanatishwa kitotototo, tusikubali kutishwa na yoyote yule. Vijana, mimi nakumbuka sana hapa mwenyekiti Songolo, Saidi Sida wanakumbuka, tulipiga marufuku watu kutishwa hapa mjini.
Ndio.
Ilikuwa marufuku kabisa kutishwa. Mtu akitaka aje kwa ustaarabu. Vijana lazima tusimame kukilinda chama, na ndivyo kanuni ya Umoja wa Vijana inavyosema.
Safi sana.
Na mmepata katibu mkuu imara, mwenyekiti imara, viongozi imara. Umoja wa Vijana tuna jukumu la kulinda viongozi na mali za chama. Jumuiya zetu zinaimarishwa sana.
Ndio.
Sasa tuseme tu, mwaka huu wa uchaguzi, wote sisi tuna dini zetu, tuna madhehebu yetu, lakini CCM sio dhehebu. CCM ina kazi ya kutafuta dola. Kwa hiyo katika kushika dola hakuna kubembelezana, hakuna mjomba wala shangazi. Tukimaliza kushika dola serikali za mitaa, tukimaliza kushika dola uchaguzi mkuu, tutakuja tutakaa mezani, tutakunywa kahawa.
Safi sana.
Na jambo hili wala halina mzaha. Lakini kama wenzangu walivyosema, Mheshimiwa Rais ni muasisi na muumini wa maridhiano, mapatano na uvumilivu na demokrasia ya kweli. Tungeomba wote uwe ndio mwelekeo wetu, mpaka vyama rafiki. Lakini pale ambako mtu atataka kwenda vinginevyo, sisi huku haswa kwenye sekretarieti hii utaalamu huko wa kutosha wa hayo mengine. Lakini tutakuwa wavumilivu kwa sababu mwenyekiti wa chama chetu anaamini katika hilo.
Safi sana.
Lakini ushindi wa CCM ni lazima, wala halina mjadala. Kwa hiyo viongozi wote tushikamane. Nimeshukuru nimeona makada wetu, makamisa wetu ndani ya dola, lakini wote ni makada wazuri. Madisi wote ni watu tunawafahamu, wenye uwezo. Na Dar es Salaam nilikuwa namwambia mzee wangu mzee Mtevu, sasa hivi inavutia sana. Mkutano huu umetayarishwa haraka sana, lakini una mvuto mkubwa sana na ni ishara kubwa ya uhai wa chama ndani ya mkoa na utulivu ulioko ndani ya mkoa. Na kupongeza sana mwenyekiti wa chama wa mkoa na timu yako kwa kazi kubwa inayofanyika. Na mikoa mingi nchini viongozi ni imara, wanafanya kazi nzuri pamoja na watendaji katika ngazi zote. Na sisi kama chama makao makuu tutaendelea kuwaunga mkono na kuwasaidia ili tuweze kufikia malengo.